Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo mada ya leo tunazungumza, mada ya leo tutaizungumza Marekani, tutaizungumza Ukraine, tutaizungumza Marekani, tutaizungumza Ukraine, na pengine huenda Mungu akitusaidia tukaingia na kwengine. Lakini makusudio yetu, anwani yetu tunayozungumza ni yale maneno yaliyopita zamani, tuliyozungumza zamani, kwamba haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu ameshaahidi kwamba dhalimu mwisho wake itakuwa hasara, madhalimu mwisho wao itakuwa hasara. Na tukasema kwamba Ukraine imekubali kushirikiana na madhalimu, na huyu Zelensky mtawala wao amekubali dhulma, amekubali dhulma. Tena dhulma hii ni kwamba anamfanyia jirani yake, anamfanyia jirani yake. Hakuna dhulma mbaya kama kumfanyia jirani yako. Hakuna dhulma mbaya kama kumfanyia Muislamu mwenzako, Muislamu mwenzako ukamfanyia khiana, ukakuwa wewe uko tayari adhulumike, apate tabu, aadhirike, lakini wewe ukaingia kwengine, ukatoa msaada kwengine bila ya kujali. Kwa hivyo dhulma ya kumdhulumu jirani yako ni mbaya sana. Dhulma ya kumdhulumu Muislamu mwenzako ni mbaya sana, ni mbaya sana. Basi haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Ukraine alitaka utukufu, Ukraine alitaka utukufu, lakini apitie katika dhulma. Zelensky alitaka utukufu, lakini apitie kwenye dhulma. Hakujali maisha ya jirani zake Warusi, hakujali. Yeye alijua atasaidia Wamarekani, akishawasaidia Wamarekani atakuwa chini yao, atatii Marekani. Basi matokeo yake Russia itadhulumika, itafisidika, itamalizika, na yeye atakuwa bwana katika nchi hii. Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayabadiliki, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na tulisema kwamba kitakachomfika Zelensky itamfika hasara tu, tena itamfika hasara kubwa, na mwisho mwisho atatafuta mahali pa kukaa, asipapate mahali pa kukaa Zelensky. Kutokana nini? Amefanya dhulma, alitaka kuwadhulumu, alitaka kuwafisidi wa Russia. Kwa hivyo yeye kakamatana na dhulma, na aliona kwa vyovyote hakuna kitakachotokea, Hakuna kitakachotokea. Madhali yake kamatana na Marekani sawa sawa, makusudio yake yote yatakuwa. Lakini leo tunashuhudia na tujifunze. Tunashuhudia leo, tujifunze. Leo Zelensky anajuta, hajui akimbilia wapi. Saa hizi yumo ndani ya maficho, saa hizi yumo ndani ya maficho. Na makosa yalifanyikana wapi? Makosa yote leo kwa muda wa siku 6 ya Ukraine inapigwa mabomu tu ndani ya siku 6, na Russia imeshasema, Putin ameshasema ataendelea hivyo hivyo mpaka atakapotoka, atakapojiuzulu Zelensky, ndio itasimama na kusikiliza wanasema nini sasa wa Ukraine. Lakini bila hivyo amepelekewa mpaka maiti zake, maiti 600,000 zimepelekwa, maiti 600,000 za wa Ukraine, maiti za watu 600,000 amepelekewa, na amekataa hata kuzipokea, lakini ziko ndani ya nchi yake. Sasa na sisi tujifunze, tusifikirie kwamba kila mtu anaweza kuongoza, tusifikirie kwamba kila mtu anaweza akafanya vizuri. Hakuna, ni watu wachache wanaweza kuwa watiifu kwa raia zao, wakawatizama raia zao wakafanya vizuri. Sio kila mtu, sio kila mtu. Leo makosa waliofanya wa Ukraine kumchagua Zelensky kuwa ndio kiongozi wao, tizama leo Ukraine imemalizika. Ilikuwa inapigwa kidogo kidogo, sasa inapigwa sana. Leo ya sita basi yanatua makombora mazito mazito katika Ukraine, yanatua na yanaimaliza Ukraine. Lakini sababu yake nini? Sababu yake ni uongozi. Wamechagua vibaya. Wa Ukraine wamechagua vibaya, wamemchagua mcheza ngoma, wamemchagua mwanamuziki, wakamfanya kwamba huyu eti atatuongoza. Kumbe hawaongozi. Leo yumo ndani ya kuwailikisha. Na Ukraine sasa inajuta. Na yote hayo yanatokea kwa sababu gani? Uchaguzi wao waliochagua kiongozi, basi walichagua vibaya.
Kwa hivyo na sisi Watanzania tuwe na tahadhari kubwa sana, tuwe na tahadhari kubwa sana. Kuna watu wanapiga kelele sana, lakini na sisi gharama yote hiyo iko ndani ya mikono yetu. Tukichagua kiongozi mzuri, viongozi wazuri ambao watatuongoza kwa salama, wanaopenda amani, waliokuwa hawana joto la nafsi za kupiga kelele na kufanya vingine. Hivi sasa hata hawajapata madaraka tayari wanawatia watu barabarani. Na sasa je, wakija wakipata hiyo nafasi itakuwaje? Kwa hivyo na sisi tujifunze. Ukraine leo inamalizika, lakini sababu yake nini? Sababu yake wamechagua kiongozi mbaya, muovu, anaitizama tumbo lake tu. Na kiongozi yoyote akifika hatua ya kutizama tumbo lake na familia yake, basi hana habari na wengine. Huyu hata akiwa nani, akiwa Muislamu, akiwa kafiri, madhani fikra yake iko kwake yeye tu. Akishapata yeye pesa tayari, akatengeneza maisha yake tayari, basi yeye yuko tayari lolote litakalotokea. Sasa na sisi wa Tanzania, Allah Allah, tuangalie sana. Watu wanapiga kelele, na mtu akipiga kelele utafikiri anaweza, kumbe sio kuweza, hata kujua hajui. Hata leo ukampa nchi leo ukamwambia haya tuongozee, hata pa kuanza hapajui, wallahi hapajui pa kuanza. Lakini yeye anataka nafasi ya juu, anataka nafasi ya juu, anataka na yeye awe muamuzi wa watu wa Tanzania. Kwa hivyo tunasema tujifunze. Leo Ukraine imemalizika na sasa inaendelea kupigwa mabomu kama vile tulivyosema sana mwanzo. Ukraine leo nani, Zelensky anapanda ndege, lakini sasa hata ndege hazipandiki tena. Kesha na Ukraine imekwisha, lakini sababu yake ni wa Ukraine wenyewe kwa kuchagua kiongozi mbaya na muovu, na haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo tuangalie Watanzania. Leo Ukraine imekwisha na maneno ya Allah yametimia, ni hasara tupu, tupu leo. Na Russia, tunamalizia kusema Russia anasema hatosimama mpaka atakapoona kwamba Zelensky hayupo tena, hayupo tena, nchi ile imekamatwa na wengine. Tizama hasara yake. Tuangalie sana katika kuchagua viongozi. Tuangalie sana, sio viongozi wanaoitaka kuitengeneza kuifanya Tanzania kama mradi wao, na wanaona pengine hao wengine walioshika nafasi kama vile wanafaidi sana. Kwa hivyo na wao watafanya kila njia mpaka waingie, na watafanya kila fitina. Kwa hivyo tutahadhari ndugu zangu, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Imeshadhibitia leo, ishaona kila mmoja anaona kwamba Zelensky sasa ameshaitia ndani yake kutokana na dhuluma yake, kutokana na dhuluma yake, kuangalia tumbo lake, kuangalia nafsi yake tayari. Na mpaka sasa hali ndio hiyo ya Ukraine inaendelewa kupigwa mabomu dakika kwa dakika. Kwa sasa kwa muda siku 6 haijasimama kupigwa mabomu. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tukimtizama leo Trump ilikuwa nchi yake tayari haina nguvu tena, lao si Saudi Arabia, lao si Saudi Arabia. Na Saudi Arabia nao vile vile ni madhalimu, ni madhalimu. Hatakiwi mtu dhulma kupewa nguvu. Ukimpa mtu dhalimu, ukimpa nguvu, basi na wewe ushakuwa dhalimu vile vile. Dhalimu siku zote anyimwe nafasi ya nguvu. Leo Saudi Arabia wametoa pesa nyingi. Pesa zile kama wangewasaidia Wapalestina wangeweza kukomboa nchi yao kwa urahisi zaidi. Lakini yule dhalimu ndio kampa mapesa sasa. Nani Trump ananunua sasa na kutengeneza mabomu na kila kitu, na jeshi alichotengeneza sasa hivi kutokana na mapesa aliyopewa na Saudi Arabia tayari analipeleka Israeli ili ipate nguvu, kama vile alivyosema Trump, nitawaondosha hao wote, nitawapeleka mahali pengine, na hapa nitawaingiza nani? Nguvu zile za kufanya hayo sasa kapewa na Saudi Arabia. Madhalimu, Saudi Arabia ni madhalimu wakubwa, wasiokuwa na huruma, wasiokuwa na dini, kama walivyokuwa wengine walivyokuwa hawana dini. Ukimuona mtu yoyote kampa kipao cha mbele mtu ambaye si Muislamu, kampa kipao cha mbele, kamnyanyua, yuko tayari kwa vyovyote amsaidie mpaka afikie malengo yake, basi jua huyu dhalimu, huyu dhalimu. Na akiendekezwa, basi wallahi nchi hiyo lazima itapata hasara tu. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Sasa leo Marekani Amepewa mapesa na Saudi Arabia, na pesa zile sasa tayari ameshaanza kuzinunulia silaha mbalimbali awape Wayahudi ili watimize malengo yao kuwamaliza Wapalestina. Lakini haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Hizo pesa alizopewa tayari zishaonyesha kwamba zimemtia hasara. Huyu tajiri mwingine Elon Musk. Elon Musk baada ya mwanzo walikuwa wanaelewana vizuri na Trump, lakini baada ya kupatikana pesa hizi tayari hasara ya kwanza imeshakwenda kwamba Elon Musk sasa hakubali tena kushirikiana na nani? Na Trump. Zimeleta fitina kubwa hizo pesa. Ziko sababu nyingine, lakini na hizi pesa zimeleta mgawano, zimeleta tafaruku baina Elon Musk na Trump. Kwa sababu gani? Elon Musk yeye ni mfanyaji biashara. Kwa hivyo katoa pesa zake nyingi mpaka zikamwezesha Trump kukaa ndani ya madaraka. Lakini alivyotoa sio kwamba alikuwa anamgaia kama ndugu yake. Alikuwa anatoa kwa sababu huyu akiweza kupata na mimi ndio nitapata pesa zangu nilizotoa zitarudi na nitatajirika. Kwa hivyo zile pesa alizopewa, wala yazidu dhalimina ila hasara. Hasara ya kwanza sasa tayari Trump haelewani na Elon Musk. Na Elon Musk na yeye anasema kuanzia sasa nafikiria kutengeneza chama changu Marekani. Kwa hivyo hiyo ni hasara pia. Kwa hivyo atakabiliwa na nini? Atakabiliwa na upinzani mkubwa kutokana na huyu tajiri. Na sasa nchi haiwezi kuwa na mafahari wawili, fahari wanakuwa mmoja tu. Kwa hivyo sasa Marekani ina mafahali wawili, ama mmoja sasa aondoke, abaki mwingine akamate na ufahari wake, ama sasa wakidumu wote wawili sasa wataendelezana vita mpaka kieleweke. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Pesa walizompa alitarajia zitapeleka mambo yake laini, lakini kwanza zimeanza hapo. Kwa hivyo tunasema Marekani ni dhalimu, na hivi sasa anapata hasara kwa sababu ndani ya nchi yake sasa hivi wananchi wake wameshabadilika, wameona kwamba na wao wanadhulumika. Pengine Marekani ilipokuwa inadhulumu watu wa nje wa nchi nyingine, wao waliona sawa, lakini sasa hivi dhuluma ile, kwa sababu Trump ni dhalimu, sasa na wao vile vile wanadhulumika. Kwa hivyo sasa hivi Marekani na wameingia ndani ya matatizo, na vita tayari kule Marekani vimeanza, na kabla hapa mzozo ilishaanza zamani na watu wakaanza kufa ndani ya Marekani. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Hawa wa Saudi Arabia walivyowapa pesa hizi wa Marekani, wanatarajia wao kwa kumpa mapesa mengi Trump, basi atafanya hayo mageuzi anayoyataka kwa urahisi sana. Kwa hivyo atafanikiwa kwa urahisi. Na pengine walivyokaa wamezungumza hasa, nikipata dola kadha kadha kadha, dola hizi mimi zitaniwezesha kumaliza mzozo wote. Sasa kazipata, lakini huko alikozipata tayari na mzozo sasa umeanza, waliokuwa hawakuamkia asubuhi wala jioni. Kwa hivyo haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na tunasema Marekani lazima, kwa sababu ni madhalimu na wao wanapeleka dhulma nchi mbalimbali. Haya matatizo yanayotokea ulimwenguni yote ni Marekani na Wayahudi, hakuna wengine. Lakini maneno ya Allah yako pale pale, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na Saudi Arabia kwa kuwa wanatumia mali zao kuwapa madhalimu waendeshe dhulma katika nchi zao, waendeshe dhulma katika nchi mbalimbali, tena wanaisaidia kwa mapesa mengi mengi, kwa maana wao wanafanya hivyo, waona na kwao kuna salama. Lakini na Saudi Arabia muda si mrefu na wao wataingia ndani ya hasara vile vile, na wao wataingia Saudi Arabia si muda mrefu wataingia ndani ya hasara. Marekani imeshaingia, Mayahudi wameshaingia, sasa wanapigwa kila sehemu wa Mayahudi. Kwa sababu gani? Wao wametanguliza dhulma na mwisho, hasara ya mwisho watakaopata Wayahudi ni kuhamishwa ndani ya nchi ile ambayo si yao. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, kufuatana na haya yaliyotokea ya Ukraine na Zelensky, Watanzania tujifunze, Watanzania tujifunze kwa yaliyotokea aliyosababisha Zelensky ndani ya nchi yake, mpaka sasa nchi yake inamalizika. Kwetu sie Watanzania ni somo.
Kama tutachagua watu wa wenda wazimu, kama tutachagua wajinga, kama tutachagua watu ambao walafi, wao hawataki maendeleo ya nchi, wala hawataki kuona nchi ina salama. Wao wanachotizama matumbo yao na familia zao, vyovyote itakavyokuwa, lakini washinde, wapate, na matokeo yake wajitajirishe na vile vile wanyanyue matumbo yao. Basi tukichagua watu kama hao tusije tukalia, kwa sababu itakuwa tumechuma kwa mikono yetu, tumechuma matatizo kutokana na mikono yetu. Mikono yetu ndio itakomboa Tanzania. Sasa hivi kuna amani kubwa, kuna amani kubwa sana ndani ya Tanzania, pamoja na kwamba mabeberu wanafanya kila njia, wanafanya kila njia, mpaka wanawanunua mashehe, wanawanunua mapadiri, wanawanunua watu wa kawaida, wapumbavu pumbavu wananunua, lakini lengo lao wanajua Tanzania ikiingia vita, Tanzania ikiingia matatizo, mabeberu wanajua sisi ndio tutakaonufaika. Hawa tutawapa kama vile mbwa wa kulinda ndani ya mitaa. Tunachukua mafupa tunampa, lakini utajiri wa nchi hizi zote utakwenda Marekani. Kwa hivyo tuangalie, tuangalie Watanzania, tuangalie, tusije tukawaingiza watu eti kwa sababu wanapigiwa kampeni na maaskofu. Tusije tukawachagua watu eti kwa sababu wanapigiwa kampeni na mashehe. Tusije tukawachagua watu kwa sababu wanapigiwa kampeni na mashehena. Tuwachague watu kwa sababu ni wazalendo, wataiongeza hii amani tulionayo, wataiendeleza, na sisi wanyonge basi tutaendelea kuwa katika amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.